Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu na msiokuwa Waislamu mnaonisikia katika mawaidha haya, nitazungumzia kidogo tu umuhimu wa mtoto kuadhiniwa kwa adhana baada ya kuzaliwa. Ndugu zangu mnaonisikiliza, kiumbe kinapotoka kwenye tumbo la mama yake, bimaana anazaliwa, huwa anazaliwa akiwa yuko safi, bimaana kwamba hana uchafu wa aina yoyote. Ima wazee wake alionao ndio watampelekea kuwa awe mwabudia kwa jua au maji au mwezi au mshirikina au awe kafiri wa aina yoyote vile, lakini hao wanamuongoza hivyo ni wale wazee wake. Katika Uislamu, mtoto anapozaliwa tu, la kwanza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema tumfanyie adhana. Na kabla ya adhana, kwa nini tunafanya hivyo? Kwanza turudi kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir, kwamba nyinyi watu imekuwa kwa Mtume Muhammad ni kiigizo kilichokuwa bora, ni kitu kilichokuwa bora cha kuigwa. Kwa hivyo Muislamu akitaka kujigeza katika ubora amfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu yoyote akitaka kujigeza ili awe katika watu wa bora amfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah akaweka masharti yake katika liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Mtume Muhammad ni mbora na ni kiigizo cha kuigwa kwa watu wote, kwa wale wanaotarajia kwamba watakutana na Allah baada ya maisha haya ya dunia. Lakini hiyo ndiyo dhana na hiyo ndiyo yakini ya watu wote na hasa Waislamu kwamba sote tutarudi kwa Allah. Ukiwa huna yakini hiyo kwamba utarudi kwa Allah, basi wewe bado hajakuwa Mtume Muhammad ni kiigizo kilichokuwa bora kwako. Kwa hivyo yeye anatuambia kwamba mnapomwadhinia kwenye sikio lake la kulia baada ya kuzaliwa, ukakamata hichi kisehemu cha hapa unachokiona cha kwa sikio lake la kulia ya yule mtoto wako aliozaliwa, ukaadhini kama adhana inavyoadhiniwa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa, mpaka mwisho wa adhana. Kisha ukarudi kwenye sikio lake la kushoto, naye ukafanya hivyo hivyo, sauti yako ikakaribia kwenye lile sikio. La kwanza ni kwamba anasema Mtume Muhammad ni kuthibitisha yale maneno kwamba yataweza kunasa katika ile ngoma ya sauti yake, ear drum, yataganda pale. Kwa hivyo sheitani atakuwa hana nafasi ya kuingia hapo. Lakini hapo ndio tumeshazaa mtoto. Lakini mtoto wetu alipatikanaje? Mtoto wetu kwanza tulikuja kwenye ndoa, baba na mama, bila ya kuingiliana huko, bila ya kujipima. Wengine wanajipima mwaka mzima wanaoana, wengine wanachukuana wanatiana mimba wanaoana. Lakini kwanza tukachukua mume na mke wakafunga ndoa kihalali. Walipofunga ndoa kihalali, kisha kabla hawajafanya mwingiliano wao, ijmaa yao, yani makutano yao ya mume na mke, wakasoma maneno haya Mtume aliyosema, Allahumma rabbana jannibna shaitana wa jannibna shaitana ma razaqtana. E Mwenyezi Mungu, na kuomba utukinge sisi wawili, yani yeye na mume na mkewe, tukinge sisi na sheitani. Utaona hapa sheitani ametajwa lakini hayupo, lakini ndani yake hapa katika mwingiliano huu paweza pakapatikana sheitani akaja akaingia kwenye damu ya mtoto. Ndio maana akasema Mtume, jannibna shaitana, tukinge sisi na sheitani, wajannibna shaitana, na utukinge na sheitani, ma razaqtana, kile utakachoturuzuku.
Maingiliano ya mume na mke, kinachoruzukiwa ni mtoto. Kwa hivyo hata mtoto anaweza akapata tatizo kabla likawa limesababishwa na mama na baba. Kwa mfano, umeolewa na mtu mlevi, kakuingilia, umepata mtoto. Mtoto huyu hukusoma dua hii ambayo nimeisoma sasa hivi, Mwenyezi Mungu tukinge na sheitani na tukinge na sheitani na utakaoturuzuku, hukuiomba dua hiyo. Ni wazi kwamba mtoto atakayezaliwa atakuwa na zile element ndogo ndogo za kishetani, aidha kuwa mtukutu, aidha kuwa hasikii, aidha kuwa anajibu kauli ambazo anajibiwa na baba yake na mama yake, na anazijibu shortcut tu. Haya msiyapelekee mkayaona kwamba ni mambo yamekuja kwa watoto kwa mabadiliko ya mazingira. No, haya yamesababishwa tokea makutano yale ya mume na mke ambayo alidharauliwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, kisha mazao yake ndiyo haya. Kwa hivyo akizaliwa mtoto kwa dua hii, kisha akapata hiyo adhana, kisha akatoka kwenye tumbo la mama yake akamfanyiwa adhana, amemalizika. Sasa mtoto anasubiriwa kupewa jina baada ya siku 7 tu. Mtoto apewe jina zuri. Majina mazuri yanasababisha na watoto kuwa wazuri. Usimpe jina mtu Tabu, jina lake ni Tabu, ukampa jina sijui la kimila ya aina gani, sivyo. Majina mazuri yako ya masahaba, Abdurrahman, Abduraufu, na majina ya masahaba wengine wa kike na waliokuwa wako karibu na mtume yapo, waite au mtafutie jina zuri mtoto. Katika maisha hayo utazaa mtoto mzuri. Sasa hapo ukimbidiisha mtoto katika kumpa taalimu ya aina yote ya Qur'an, ataweza kuhifadhi, kwa sababu memory yake kuhifadhi umekushai block isiingiliwe na shetani. Shetani ni mbaya. Inna hadha shaitani aduwwun, hakika shetani ni aduwwun, ni adui. Fattakhidhuhu aduwa, Allah anatuambia mfanyeni na nyie wanadamu kuwa shetani ni adui, ni adui wa Allah. Lakini na sisi wanadamu tumfanye kuwa ni adui. Tukiweza kusimama katika pointi hiyo tu, shetani atakuwa nguvu zake ni ndogo kwetu. Kwa hivyo watu wengi wanapata matatizo na wanazaa watoto watukutu wanakwenda. Kwa hivyo insha Allah taala, kwa haya machache naona tuweze kumalizia hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.